Kama mlivyoarifiwa, Chuo Kikuu cha Dodoma kiliondokewa na mkuu wa chuo wake wa kwanza Mheshimiwa Benjamin William Mkapa tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka jana. Baada ya hapo tulipata bahati ya kuteuliwa kwa Mheshimiwa Balozi Injinia John William Kijazi. Tulimpokea Balozi Kijazi kwa furaha na aliingia chuoni akiwa na hali ya kutaka kukifahamu chuo, kutaka kujua matatizo na changamoto za Chuo Kikuu cha Dodoma ili aweze pamoja na kazi zake za katibu mkuu kiongozi, basi aweze kuwa pia na utumishi ndani ya chuo. Katika vikao vyetu ambavyo alikuja kwa mara ya kwanza kwa utambulisho, Mheshimiwa Balozi, tulichotambua cha kwanza ni unyenyekevu wake, upendo wake, lakini ari yake ya kutaka kufanya kazi na Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na kazi nyingi alizokuwa nazo serikalini. Kwa kweli taarifa ya kifo chake, jumuiya yote ya Chuo Kikuu cha Dodoma tumeumia. Naomba tu mniruhusu wasimame Vice Chancellor pamoja na wahadhiri wote walioko hapa na wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dodoma wawaone. Naomba msimame tu. Inawezekana wengine hawako hapa, lakini wengi wamekuja. Ni kutokana kwa na tunavyoambiwa na maandiko, kifo kipo na sote tutakufa, huwa tu hatujui siku na saa. Na nasema hivyo kwa sababu ni chini ya mwezi mmoja tulikuwa mahali hapa, mimi na Vice Chancellor, kushuhudia msiba uliokuwa tena mkubwa wa kaka yake Balozi. Alitukaribisha kwenye hii nyumba tukaongea naye. Leo hakuwepo kutukaribisha. Naomba ndugu zangu tuomboleze kwa kumwombea mwenzetu. Kwa kweli tunajua mahusiano aliyokuwa nayo na wafanyakazi wenzake na ambaye alikuwa ameanza kuwa nayo na wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Ninaamini alikuwa na mahusiano mazuri pia na Mungu wake. Kwa hiyo tuendelee kumuombea ili pale ambapo bado alikuwa hajakamilisha basi pakamilike, apokelewe mbinguni. Na siku moja tunaamini mama mjane karibu kwenye kundi letu la wajane, lakini siku moja tutawaona wenzi wetu. Kwa hiyo kazi yetu na deni letu kwao ni kuendelea kuwaombea. Bwana Alan Kijazi, pole sana na kuifariji. Naomba wote tuomboleze, lakini tumwombee Bwana Kijazi, Mungu aipokee roho yake. Mwanga wa milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.